Wakazi wa jiji la Dodoma wametakiwa kujenga utamaduni wa kunawa mikono mara kwa mara ili kujikinga na maambukizi ya magonjwa ya milipuko. Ushauri huo umetolewa leo na kaimu mganga mkuu wa jiji la Dodoma, Bwana Victor Kweka, wakati wa mahojiano maalumu na Sematv ofisini kwake kwenye maadhimisho ya siku ya kunawa mikono duniani.
Leo tarehe 15 Oktoba 2024 tunaadhimisha siku ya kunawa mikono duniani, na siku hii inaadhimishwa dunia nzima, na kauli mbiu ya siku hii kwa mwaka huu ni osha mikono, okoa maisha. Unawaji wa mikono ni jambo muhimu sana kwenye kukabiliana na magonjwa ya kuambukiza pamoja na magonjwa ya milipuko. Tunafahamu kabisa kwamba magonjwa mengi sana yanaweza kuambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine au kwa kutoka sehemu moja kwenda kwa mtu kupitia kuto kufuata afua muhimu za unawaji wa mikono. Kwa hiyo tukiwa katika maadhimisho ya siku hii ya unawaji wa mikono, tumelenga hasa kuhamasisha unawaji wa mikono ili kuweza kuokoa maisha ya watu dhidi ya magonjwa ya kuambukiza pamoja na magonjwa ya milipuko. Na katika unawaji wa mikono kuna magonjwa mengi sana ambayo yanaweza yakakingwa endapo tutahakikisha kwamba jamii inaweza ikanawa mikono kwa usahihi na kwa kufuata taratibu zote za unawaji wa mikono. Yameendelea kuwepo pamoja na kwamba katika kipindi hichi hutayasikia sana, lakini ni magonjwa ambayo bado yapo kwenye jamii na tunatakiwa pia kuendelea kuchukua zile afua za kujikinga. Lakini baadhi ya magonjwa mengine kama Marburg tumeyasikia katika nchi za jirani, pamoja na Mpox ni magonjwa ambayo nchi zinazotuzunguka tayari zimesharipoti wagonjwa. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba tunajikinga na ugonjwa huu, ndio maana tunasisitiza sana jamii kuweza kuchukua afua ya unawaji wa mikono kama njia mojawapo ya kujikinga dhidi ya magonjwa haya.
Kwa upande wake, afisa afya wa jiji Bwana Shadrack Geoffrey amesema.
Wito wangu kwa jamii niseme tu, mimi nishauri jamii, magonjwa yote tunayoona, magonjwa ya mlipuko, magonjwa ambayo yanasababishwa na kuhara, yanasababishwa na kutokunawa, hasa mikono. Mikono ndo kila kitu, na ukishakula manake umekula uchafu. Sasa kinachofanya ule ni mikono. Kwa hiyo mimi niseme tu wito wangu, jamii ya Dodoma jiji niseme kwa ujumla, ijitahidi sana inawe mikono, hasa hasa wakati kabla haijale inapokuwa inatoka chooni, kabla ya kumwandaa mtoto anapotaka kunyonya na baada ya kumwandaa. Kwa hiyo tukifanya hivi, tukiwa na hizo tabia za kunawa mara kwa mara, mimi naamini 100% magonjwa yote ambayo yanasababishwa na kutokunawa mikono tutakuwa tumeyapunguza kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo wito wangu ni hii jamii ijitahidi inayo, na sisi kama afisa afya sasa, nilivyosema tuna operation kila Jumatano. Kwa kweli kama tutakuta kuna sehemu, sana sana sehemu za kula chakula, kutakuwa hakuna chombo cha kunawa mikono na sabuni. Kwa kweli hizo tutachukua hatua za kisheria kwa sababu maafisa afya tuna sheria zetu. Kwa hiyo yeyote ambaye ataenda kinyume na taratibu tutamchukulia hatua za kisheria ikiwemo kumpiga faini au kumfungia kabisa biashara yake, especially hao wanaoandaa chakula.